Wa Nai Beauty, tuko hapa na rafiki yake wa karibu kabisa Posh Queen. Mambo, umependeza sana bwana.
Poa. Asante.
Nani mhusika leo hapa kwenye kukuvalisha?
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu? Okay, leo ni uzinduzi wa Nai Beauty, rafiki yako wa karibu kabisa.
Yeah.
Nimesikia pale unasema kwamba kuna mawazo ya kumshauri ulikuwepo pia.
Yeah.
Niambie kuanzia unamshauri mpaka hapo alipofika, ni hatua kubwa kiasi gani amepiga? Baba, shusha mic baba.
Aha, sijasikia swali.
Niambie kuhusu tangu unamshauri mpaka hapo alipofika sasa hivi Nai, ni hatua kubwa kiasi gani ambayo amepiga?
Ni hatua kubwa. Unajua kufungua biashara aina yoyote sio kitu kidogo. Kinahitaji uthubutu, tofauti na pesa, kinahitaji kwanza willingness. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, nampongeza sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa mwanzoni tuliona ile teaser ni kama vile are you invited, are you invited, watu wakasema nini ambacho kinakuja.
Yeah.
Wakajua labda ni ushirikiano wa biashara kati yako na rafiki yako naye official, lakini imekuja kuwa kwake peke yake.
No, she's my friend, I was just supporting her. Kwa sababu amekuwa very supportive kwa vitu vyangu, so na mimi nilikuwa namsupport tu.
Yeah.
Hii ni biashara yake tu, si kabisa.
Okay.
Yeah.
Sio rahisi sana kwa watoto wa kike kupeana hivyo ushauri kama ambavyo ulimpa wewe.
Yeah.
Pengine ungeweza hata kumpa ushauri mbaya kwamba nenda vacation or what. Nyie ni marafiki wa aina gani, Poshi?
Okay, nisichukua all the credit, sikumpa ushauri kwamba yeye ndo aanze hii biashara. Alikuwa amefikiria. Yeah, so sio kwamba mimi ndo nilimpa ushauri afungue. Alikuwa ameshafikiria, so sisi tukafanya kumuongezea, yani kumuongezea ushauri, si niseme kumuongezea like what to do, what not to do, hivyo vitu vichache. Ila biashara alikuwa ameifikiria muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Lakini tunafahamu kwamba una biashara zako tayari ambazo ulikuwa ushaanza.
Yeah.
Pengine labda umeshampa misingi ya biashara zinaendaje za kuhusu mambo ya beauty na nini.
Of course, ndio maana nasema na sisi tuliongezea. Mimi na Twalib, Uncle T, wote tuko kwenye this beauty business. Kwa tumemuongezea pale ambapo, you know, lakini pia yeye sio kwamba ndo ameanza kufanya biashara, ni mfanya biashara muda mrefu pia. Yeah.
Poshi ni mwanamke mwenye moyo wa aina gani? Kwa sababu sorry, kama ambavyo umesema kwamba tayari tunajua una biashara zako. Kumpa mtu misingi kufanya biashara, I think you understand mioyo ya watu, yani mpaka mimi nikupe ile misingi kwenye biashara.
I feel like I'm a woman na muda mrefu sana wanawake wamekuwa wamewekwa chini. So mimi mwanamke yoyote, achana na naye au rafiki yangu wa karibu, any woman ambaye naona anajaribu kujikwamua au anajaribu kufanya kitu mwenyewe, I'm very there, yani I'm going to be right there to support her. Yeah, napenda sana mwanamke anayejishughulisha.
Kuna wewe una biashara zako, lakini pia tumekuwa tukishuhudia kuna beef za kibiashara kutoka kwa wafanyabiashara mmoja na mfanyabiashara mwingine, lakini hatujawahi kusikia, mi binafsi sijawahi kusikia Poshy na beef na mfanyabiashara fulani nini na nini.
Yeah.
Una manage vipi hizi biashara zako?
Mimi naweza nikasema sio tu biashara, hata in real life mimi sijai kuwa na beef na mtu yoyote. I'm very chilled. Naweza kusema.
Oh, really?
Yeah, siwezi hata beef kwanza. Kuongea siwezi, kupigana ndo siwezi kabisa. So yeah, sidhani kama kuna siku watu watakuja kusikia mimi na beef na mtu yoyote. Yeah.
Okay, bana Posh, mimi nilikuwa na swali moja
Poshi, ukiacha biashara,
Yeah.
swali ambalo ningependa kuuliza, like maybe kuna watu ambao wanapuuza jitihada zenu nyiwe wadada ambao mnapambana kama hivi umefungua duka, kuna watu watasema ni sponsor ambaye amehusika, lakini inaweza ikawa ni effort zenu.
Yeah. Yeah.
Wewe unalizungumziaje?
I would say if sponsor sio sponsor, hela yake sio hela yake, as long as mtu kafikiria agenda vacation, kamwomba mtu amfungulie biashara, tuache ku hate. Yani awe tu ni sponsor, awe amejifikiria mwenyewe, as long as mtu amefikiria kufanya biashara, let's just support without kuweka, you know. Yeah.
Poshi, apart from business, wewe una roho nzuri sana.
Yeah. Asante.
So tumeona kwenye mitandao na tunafahamu hivyo kwamba ex wako yeye amerudiana na ex wake. Bado mtoto wako utamruhusu aende kwa sababu wana bond, wanapendana?
Unajua we are like here, why don't we talk about this?
Kidogo tu, kidogo.
Mtoto wangu mimi kwanza hajaenda kwake muda mrefu sana. We are not together. Kwani mtoto wangu awe naenda? Yeah.
Lakini hata wakati ulivyoondoka pia alikuwa akienda katikati pale.
Maybe alikuwa na post pictures za zamani, mtoto wangu hajaenda.
Okay.
Yeah.
Lakini pia siku za nyuma tuliona ulikuwa umepigana I think ni video call au insta call na rafiki yako Nai, ukamuonesha kwamba umevalishwa pete, kwamba kuna kitu kinakuja, lakini baada ya hapo hatukuona. Watu wakaanza kusema labda pengine umepata mtu sasa ambaye anaweza akakuweka ndani Posh ukatulia.
I'm married. I'm married. Na
Na dalali?
Tayari?
huh? Yeah.
Bado
Yeah, mume wangu mimi dalali. Nimeolewa na si mume wangu hataki ya mambo ya mtandao. So that's why tumefanya harusi yetu hivyo, tumemaliza.
Okay.
Yeah.
Posh,
Dalali wa nini? Labda tuje tununue bidhaa.
Yani anauza kila kitu yeye. Ukitaka chochote nipigieni, anawaunganisha.
hasa watu wanajiuliza maswali mengi kwamba kama alishindwa Mnigeria, akashindwa msanii, Dalali ataweza kweli?
Oh.
Mimi na mume wangu tuna mwaka sasa hivi. And hata ndoa yangu hii iliyopita haikuwa na mwaka. So that gives you jibu. Yeah.
Okay.
We are very good.
Kama binadamu, kama msanii, kama public figure, unahisi kwa nini matatizo mengi ya kijamii yakihusiana na jamii wanamwangushia sana mzigo Diamond kwamba msaidie mtu fulani, amsaidie mtu fulani?
Wanamuonea mtoto wa watu because that's very stupid. Kwa nini yeye? Yani yeye ni babake. And literally anaweza kama amejitoa kiasi fulani. Unajua hakuna tupunguze ile victim mentality. Na watu wanapenda sana kuwa entitled. Yani upate shida wewe uanze kumlalamikia mtu mwingine, yes, kwamba wazazi wako hawajafanya, ndugu zako wa karibu hawajafanya, why him? Yeye pia ana vitu vingine vya kufanya. Mi kwa maoni yangu lakini. So I feel like watu wapunguze hizi mentality. Yeah.
Kama Posh ungekuwa wewe ni
Na unajua kitu kingine, I feel like hata mtu akimsaidia mtu, tuondoe kwamba unahitajika kulipa. I feel like mtu afanye anapoweza ili mtu asiporudisha ule wema asiumie. Yeah, na vitu na yani watu wana majukumu. Mtu akijitoa anapoweza it's enough. Yeah.
kwa maelezo haya ambayo umetupa Posh, kwamba wewe ungekuwa ndo Diamond sasa usingefanya msaada wa aina yoyote.
Unajua shida ni kwamba sijui story vizuri, lakini nimeonaona na nyewe
Story ni kwamba Said Fella ambaye aliwahi kuwa meneja yake anaumwa.
I mean, to cut it short, nimeona kwamba kuna kiasi amejitoa. Mimi naona it's enough alipoweza.
Okay.
Yeah.
Mimi naomba niulize hili, kumekuwa na mentality kwamba public figure ama mtu maarufu akienda kutoa msaada basi lazima aposti watu waone. Kwenye hili pia
Mimi nafanya charity work. Tofauti na hii niloi post, but I do charity work mara nyingi sana. Na sio lazima post. Lakini pia hata mtu akipost haimaanishi vibaya. Sometimes ni kufundisha watu, kuencourage watu kufanya vitu vingi, yani kufanya vitu kama hivyo. Because we are public figures. So mimi nikienda nikatoa msaada nikaonesha, this way inajaribu kuinspire watu wengine wafanye hivyo, sio kwa vibaya. Yeah.
Okay.
Jamani joto na sweat.
Oh, pole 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 sana.
Okay, Posh, swali langu la mwisho. Unafanya nini ku maintain huu mwili wako Posh? Kwa sababu miaka nenda miaka rudi uko hivi hivi ujue.
Unenepi, una kitambi.
Unenepi, una kitambi.
Mi sifanyi diet. Literally ofisini kwangu kuna kitu tunaitwa body sculpting. I do it often.
Okay?
Yeah.
Thank you, thank you.